Mtazamaji wa Esta TV, leo tunakuletea historia ya mwanasiasa nguli hapa nchini Tanzania, si mwingine ni Halima Mdee. Mtazamaji, karibu tuwe sote mwanzo hadi tamati. Langu jina Astrida Samuel. Jina lake kamili anaitwa Halima James Mdee. Alizaliwa Makanya, wilaya ya Same, mkoani Kilimanjaro, Machi 18, 1978. Ni mbunge wa viti maalum katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika maisha yake, Halima James Mdee ni mtoto wa mwisho katika familia ya Profesa James Mdee ambaye alikuwa mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kabila lake ni Mpare. Halima James Mdee alizaliwa katika familia ya Wakristo na alibatizwa na kuitwa Theodosia. Hata hivyo, anatumia zaidi jina la urithi kutoka kwa bibi yake mzaa baba ambaye anaitwa Halima. Ukoo wake ni waumini wa dini ya Kiislamu, isipokuwa baba yake na kaka yake ambao walibatizwa na familia yao akiridhia wawe Wakatoliki. Katika maisha yake ya elimu ya Halima James Mdee, alianza kusoma elimu ya msingi katika shule ya msingi Mlimani jijini Dar es Salaam mwaka 1985 na kuhitimu mwaka 1991. Alichaguliwa kujiunga na shule ya sekondari ya wasichana Zanaki mwaka 1992 na kuhitimu kidato cha 4 mwaka 1995. Mwaka 1996 hadi mwaka 1998 alisoma kidato cha 5 na cha 6 katika shule ya sekondari ya wasichana Kilakala mkoani Morogoro, na mwaka 1999 alijiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambako alisomea sheria na kuhitimu mwaka 2003. Aliendelea kusoma shahada ya uzamili ya sheria katika Chuo Kikuu cha Pretoria mwaka 2006 hadi mwaka 2007. Katika wigo wa kazi na siasa, Halima James Mdee alipata ajira katika Wizara ya Kazi na Maendeleo ya Vijana 2004 akiwa afisa maendeleo kama mwanasheria mpaka 2005 alipoamua kuacha kazi na kuingia katika kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu wa mwaka 2005 ambapo alishiriki kuwapigia kampeni wagombea mbalimbali wa Chadema kabla ya kuchaguliwa kuwa mbunge wa viti maalum. Mwaka 2010 Halima Mdee aligombea nafasi ya ubunge kupitia chama chake cha Chadema na alifanikiwa kupata nafasi hiyo. Halima James Mdee alidumu nafasi hiyo kuanzia 2010 hadi 2020. Alipendwa sana na wananchi wa Kawe huku wakimpa majina tofauti kama vile Sauti ya Zege, Simba Hakika. Alichukua taswira ya kuwa mwanamke hodari na mchapakazi. Katika uchaguzi mkuu wa 2020, Halima James Mdee aligombea tena nafasi hiyo ya ubunge wa jimbo la Kawe, hakufanikiwa kupata. Jimbo hilo lilichukuliwa na Askofu Josephat Gwajima kutoka Chama cha Mapinduzi CCM. Kulingana na hali ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, vyama vingi vya upinzani vilikosa nafasi nyingi za ubunge huku wakishutumu kuibiwa kura zao. Hali hiyo ilipelekea mgogoro mkubwa kwa vyama vya upinzani na kuwakataza wenzao waliobahatika kupata majimbo wasikubali kwenda katika nafasi hizo. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya uchaguzi ilipotoa nafasi maalum kwa vyama vya upinzani, walimchagua Halima James Mdee kuwa mbunge wa viti maalum. Japo haikuwa chama chake. Chama chake kilipinga nafasi hiyo, lakini Halima James Mdee alikubali nafasi hiyo na kwenda bungeni kuwa mbunge wa viti maalum katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndipo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilipoamua kumfukuza wanachama yeye na wenzake. Mpaka sasa Halima James Mdee ni mbunge wa viti maalum kutokea Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini huku chama chake hakimtambui kama mwanachama.
Familia yangu mimi ya pili ni Chadema. Na katika muktadha huu Maana watu wengi wanasema Halima anakuja kuunga juhudi.
Vyeo mbalimbali alivyopitia Halima James Mdee, mbali na kuwa mbunge, pia alikuwa mjumbe wa Baraza Kuu la Taifa Chadema, mwenyekiti wa Baraza la Wanawake la Chadema na afisa mkurugenzi wa sheria. Na hiyo ndio ilikuwa historia ya Halima James Mdee ambaye ni mwanasiasa mpambanaji, mchapakazi aka Sauti ya Zege. Historia hii imeletwa kwako na Esta TV na kusimuliwa nami Astrida Samuel.